Ona jana watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans waliitisha place ambayo wameanzisha wanaita Young Soccer Club ambao watakuwa wanakuza vijana kwa lengo la kuinua mpira wa Tanzania, lakini hatujaona Simba mkiwa kwenye harakati za kuunyanyua mpira wa Tanzania kimataifa. Hii ikoje?
Yaani Yanga ni comedians. Yaani unajua nyuma mwiko ni kikundi cha comedian. Nyie hamjuagi tu. Na ndio maana wanakuwa na a lot of press conference wanazifanya ambazo hazina mantiki. Kwa mfano angalia issue ya kusajiliwa kwa intact defensive midfielder Yusuf Kagoma. Walikuwa na press conference 5. Press conference kuambia tu umma, oh, mchezaji wetu, wengine paka kwa wanacheza na document wanacheza na five mdundiko. Kama vile lumba, wengine paka kaa kama vile wanamiliki bendi za kina Khadija Kopa. Unaelewa vizuri? Wanaonesha dokumenti si za mkataba. Wengine wakatetea mbele wanasheria wa mchongo ambao wasiokuwa na vyeti. Mwisho wa siku akaangukia pua, mchezaji akabaki wapi? Simba.
Akabaki Simba.
Swala la timu za vijana Yanga haijaanza leo.
Imeanza lini dokta? Sisi ndio tumesikia kwa mara ya kwanza jana.
Swala la kusema ina timu za vijana Yanga inataka kuongeza timu za vijana imeanza tangu mimi nasoma Makongo PCB. Kipindi hicho natembea kwa mguu kutoka Mwenge sina nauli mpaka Mchikichini kwenda kusoma physics kwa Moody Physics, kama unamjua Tanzania wane miaka hiyo Moody Physics. Nilikuwa nasoma kwa Moody Physics, nilikuwa nasoma kwa jamaa mmoja anaitwa Mgote. Mwanzo jamaa mmoja hesabu anaitwa Aideni. Sisi PCB advanced level tunasoma basic applied mathematics. Una BAM tunasoma kwa Mgote, kwa nani, kwa Aiden. Alafu Moody Physics kwa tufundisha physics. Tulikuwa tukipita pale Jangwani, huwezi kuingia Mchikichini kutokea huko juu kama hujapitia Jangwani. Ilikuwa ndio njia rahisi ya kwenda Mchikichini pale. Unaona? Tukipita pale tunakuta wanachama wa Yanga wamekaa pale nje. Wajifano wanataka kuwekeza kwa timu za vijana. Miaka hiyo hujazaliwa kaka, hujaja mjini.
Lakini ni issue ya academy kabisa kwamba wanachukua watoto wadogo kuanzia miaka 4.
Dr. Mona na madaktari yangu. Mimi nakwambia hawajaanza leo, ni utapeli mtupu. Yanga.
Wameleta mwalimu wamemtoa kule Super Sport.
Wewe kwani hawana walimu wao wa timu za vijana? Si wanao? Lakini waulize akademi yao iko wapi? Hawakuoneshi. Na ndio timu pekee inaongoza kusajili watu kibao kutoka nchi nyingine. Ukitaka kujua Yanga hawana academy, walimsubiri kiungo mkabaji Jonathan Mkude miaka 17 kutoka Simba kuna academy ya Simba mpaka kuja kumsajili. Yaani walimsubiria akue kutoka academy ya Simba, awe trainee, wamtrain vizuri, awe kiungo bora Afrika, awe kiungo bora Tanzania. Miaka 17 katoka timu ya vijana, amelelewa kina Patrick Mwemamo, Kasema Matola, wakampandisha timu kubwa senior team, wakamsubiria zaidi ya miaka 10. Baada hapo ndo wakamchukua. Maana yake hawana uwezo wa kuzalisha wachezaji kama Simba. Huyu utapeli unafanya watu, yaani hapo juu kuna sehemu ameona kwamba kuna mtu ana hela anataka kumpelekea project ile waingize hela. Hela hawana.
Kwamba ni project, ni mradi wa kujipatia kipato.
Huo ni mradi. Mimi nakwambia shtukeni, Yanga huo uwezo hawana. Ukitaka kujua Yanga kama hawana academy. Kama hawana academy Yanga. Walimsubiri Jonas Mkude miaka 10 ngapi?
17. Labda ndio sababu ya wao kuanzisha hii academy ili watoe vijana wao.
Nakupa mfano, tulia. Nakupa mfano mwingine. Hawajaanza leo. Nimekwambia tangu mimi nasoma Makongo PCB form 6, form 4, form 6, mimi napita pale Jangwani na kwenda kusoma Mchikichini tusheni. Tunalipia kiingilio tusheni, tunalipia kipindi shilingi 100. Miaka hiyo wewe bado hujaja mjini. Mimi naona Yanga wanapambania masuala ya academy, wanatoa maandiko mengi miaka hiyo, sio leo. Yaani hapa Yanga
Wao wamesema wiki ijayo wanamleta kabisa mkongwe wa kuzalisha Pitso Mosimane anakuja hapa kwa ajili
uongo. Mwaka kesho, sikiliza, mwaka kesho baada ya ligi kuisha, nitakuuliza ile project ya Yanga ya soka la vijana, Yanga School Academy imeishia wapi? Unaisikia tena? Nitakuuliza. Hakuna kitu kama hicho.
Mbona inaonekana dokta kuwa na uhakika sana kwamba hawa jamaa hawezi
Mimi nawajua vizuri nyuma mwiko, brother, nyuma mwiko mimi nawajua vizuri kaka. Hicho kitu hakipo, ni uongo mtupu. Wanataka kuandaa, walikuwa hawana tukio la kuzungumza. Kwa hiyo kama walikuwa hawana tukio la kuzungumza, kwa hiyo wakatafuta tukio la ili wiki ishe wasimuliwe, kwa sababu wanakwenda kuzindua jezi. Unaona? Hawana kitu maana kingine ambacho wanakizungumza. Hamna. Brother, niambie mchezaji Tanzania aliye click kwa the club level kwa viwango vikubwa kumizania mchezaji bora professional football. Unazuri akaja kwenye national level na tukajivunia kwamba wow, hili ni zao ya Yanga Africa Academy. Niambie kwa timu yenye miaka 90 kama Yanga.
Labda Clement Mzize.
Nitajie wawili hapa wamemkuzao.
Clement Mzize
Wao.
Ametoka timu ya vijana.
Clement Mzize ameitwa Yanga na yule nani Mwinyi Zahera, sio mchezaji wao yule. Kwa hiyo alivyofika, nisikiliza, walivyofika hakutaka kumuingiza timu ya wakubwa moja kwa moja.
Lakini wanasema ametoka kwenye timu zao za vijana.
Umeelewa? Timu ya wakubwa moja kwa moja. Kwa hiyo wakaamua kumtoa kwenye timu ya wakubwa, wamuhifadhi kwanza kwenye timu ya nini? Ya vijana, ili apate experience, falsafa ya Yanga, mwelekeo, dira, mission na kila kitu. Baada ya hapo ndio wamauplift kwa timu kubwa. Sio mchezaji wao ambao wamemscout kutoka kule mtaani wakamleta pia kuna academy ndio wakaja timu kubwa. Sio hivyo. Ni mchezaji ambao ameletewa Mwinyi Zahera baada ya kumuona. Mwinyi Zahera by profession pia ni scout. Anajua kuscout wachezaji. Kwa hiyo Yanga hao hiki unachokifanya ni danganya watoto na hakitakuwa consistency. Kama unabisha mwaka kesho na ligi kuisha. Nakwambia brother, unakumbuka alichokwambia?
Kwenye swala hilo la Yanga Soccer School, mengi umezungumza, lakini wao wameweka yani kama hela ya ada ni shilingi 400,000 kwa kila mwezi. Hili kama watafanikiwa kwenye mwendelezo wa jambo lao, unaona Watanzania wakipeleka watoto wao ukilinganisha na hiki kiwango cha ada?
Ndio maana nakwambia hapo walikuwa wanataka tu kutafuta nini? Kutafuta hiyo ada ya watoto. Umeona vizuri? Hakuna kingine. Na kuna uwezekano kuna mdhamini wameshamlenga wanataka kumpelekea project awadhamini. Lakini hiyo project haina consistency yoyote. Ni project ambayo Yanga walishajaribu mara miaka zaidi ya 90 wameshindwa. Umeelewa? Miaka zaidi wameshindwa. Ndio maana kazi yao ni kununua timu za Yanga, wananunua makinda kutoka Zanzibar. Wale wachezaji wawili waliosajili wale makinda wa nini kama hiyo academy wanayo. So watu wa Zanzibar wale si makinda, ndio ujue tafasiri yake ndio hiyo. Yanga wamemnunua Shehani ni kinda, Shehani Abraham ni kinda ambaye alikuwa mchezaji wa type ile, alipaswa wao wamtoe mpandishe daraja kutoka timu yao ndogo kuja timu. Haina mchezaji ambaye yupo Yanga mkubwa mwenye jina kubwa ambaye walisha kumpandisha wao. Sisi tumifano tunayo wakina Juma, kuna Rashid Juma, sisi tumewapandisha toka academy ya Simba kuja timu kubwa na wakawika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga mfano hiyo hawana, si mfano tunayo. Unaona vizuri? Unaona wakina Ndemla, unaona wakina Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wale wameanza timu za vijana Simba pale. Katoka Mtibwa kaja Simba ya vijana Simba. Wamekuwa trend, baadaye wakapandisha timu kubwa. Sisi tunao mifano, wao mifano hawana. Umeelewa?
Ndio kama Clement Mzize ametoka kwa vijana.
Yupi? Brother Clement Mzize nimekwambia aliletwa na Mwinyi Zahera pale Yanga. Kwa walivyomwangalia wakaona kwamba huyu hawezi kuingia timu ya wakubwa moja kwa moja. Kwa hiyo cha kufanya mwanzie timu ndogo kwanza, apate experience, exposure, asome falsafa ya Yanga, dira na mission, unaona vision na mission. Baadaye ndio wamuuplift kuja kwenye timu kubwa, sio wa kwao. Hawajaenda mtaani kumscout. Lakini sisi Patrick Rweyemamu alipewa project ya kutembea nchi nzima. Alikwenda Tabora, Dodoma, Mwanza, mnaona vizuri, kutafuta vijana na kuna beki mmoja, beki ya kati Vedasto, unafahamu?
Yes.
Yule amepandishwa timu kubwa. Bonge moja ya kitasa Tanzania sijaiona. Ndio matokeo ya uwekezaji wa soka la vijana ambao Simba ilianza chini ya kampuni ya Mobiad kama unakumbuka. Waliweka milioni 500 kwenye soka la nini? Project hizo siko Simba kwa sababu ndio Simba ya kisasa. Unaelewa? Kwa timu ya Yanga huwezi kuzipata brother, ni uongo. Sisi matokeo tunayo, ile positive outcome tunayo. Leo Patrick Rweyemamu kuambia ni vijana wangapi ambao amewakuza kupitia academy ya Simba na wako mtaani kuna vilabu vyote wako wengi. Tukusabie.
Sawa dokta. Siku chache zijazo Simba pamoja na Yanga pia wanaenda kuachia jezi zao za kimataifa.
Sasa
Miongoni mwa jezi ambazo zimesumbua sana mtaani ni uzi wa Simba.
ndio.
Umeuzika sana na umeonekana kuvaliwa sana na watu. Hivi karibuni mnaenda kuzindua hizi jezi kwa haraka kulingana na ubora wa jezi za ligi. Unahisi jezi za kimataifa zinaenda kuwa jezi za aina gani?
Kesho kutwa hapa jezi za Simba zitazinduliwa. Jezi ambazo zinazalishwa na kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wake Joseph Legasila. Jezi zimeshafika nchini. Niwaambie mazee, kama tuliwapiga tuliwaumiza mioyo kwa jezi hii ya ligi ya Jayrutty, hii jezi ambayo kimsingi ilikuwa ndio jezi tishio barani Afrika kwa mwaka huu 2025. Kama tulivunja rekodi kubwa barani Afrika kwa jezi hii, brother, hii jezi ya kimataifa inayotoka kesho kutwa hapa, ukiikosa jiue. Ni bonge moja la jezi ambayo ukiivaa ina kila sifa ya international brand. Chapa Jayrutty, Diadora.
Kumekuwa na kasumba ya jezi za Simba kuvuja. Hili wewe unalizungumziaje kuelekea uzinduzi wa jezi hizi za kimataifa?
Kuvuja vitu vya kawaida sana, na vizuri, lakini kuvuja kwao sisi kwani tumetuzuia kufanya vizuri kwenye soko?
Sisi imevuja kitu, imekuwa tu timu ambayo tumeongoza kwa masoko. Wao sasa hivi jezi zao ukinunua moja moja unapewa bure na ni shilingi 15,000 mpaka shilingi 10,000 unapata.
Kwamba moja mmoja unapewa bure.
Kwani hujasikia? Wewe uko wapi kaka? Uko kijiji gani? Ukinunua moja jezi ya nyuma mwiko na nyingine unapewa bure. Si za kwetu bado zipo kwenye ubora wake ule ule.
Kwamba unaamini kwamba Simba mnaenda kutoa uzi ambao unaenda kuwatesa watani zenu.
Uzi mkubwa wana Simba waandae waweke hela. Pre-order imeshatolewa tangazo la kuweka pre-order, liko pale kwenye page ya Simba na kwenye page ya Jayrutty pale Investment, utaikuta pale tangazo wa namba za simu za kampuni ya Jayrutty. Weka pre-order zako pale kwa bei ya jumla, upate mzigo, peleka dukani kwako, usubiri wakina Dr. Mo tuje tununue jezi bora ambayo kimsingi na kwenda kuheshimisha Afrika kwa mara ya pili. Ndio jezi ambayo ukivaa hata ukiongea na mheshimiwa unaongea kiheshimiwa. Ni jezi ambayo ukiivaa hata saizi ukiongea na mtu anakuwa kweli huyu deserve kuwa sportsman. Ni jezi ambayo imemeet international standard.
Hizo zote ni sifa za jezi ya Simba. Eh?
Jezi ya Simba ukivaa juani kama kuna jua kali inafanya temperature control and regulation.
Eh.
Husikii joto, unasikia kusikia baridi.
AC.
Ndio jezi hiyo ya international brand ambayo inatoka. Jezi ambayo ukivaa kwenye baridi kali na control temperature mwilini, body regulation, unaanza kujisikia kama joto joto. Hiyo ndio jezi ambayo Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira ameileta kwa wanasimba. Wanasimba wanunue jezi kwa wingi. Haya maneno mengine ya Polemilaya hawa wapinzani wameshindwa, waacha nayo.
Sawa, Dokta, leo timu ya taifa inaenda kukipiga na timu ya Kuwait ambayo ni mechi ya friend match, na kwa mara ya kwanza Miguel Angel Gamondi anasimama kama kocha mkuu kwenye timu ya taifa. Yalisemwa maneno mengi sana kipindi akiwa anakabidhiwa timu. Wengine wakasema labda hakustahili kukaa pale, wengine wakasema anastahili. Kwa mtazamo wako, unafikiri Miguel Angel Gamondi anaenda kutosha pale kwenye Taifa Stars, na tunaweza tukaenda kupata ladha ya aina gani kutoka kwa Miguel Angel Gamondi kwa siku ya leo?
Ni kocha mzuri, huwezi kumbeza Miguel Angel, anaitwa Angel Malaika. Anaitwa Malaika Miguel Gamondi. Huwezi kumdogosha au kumuignore au kumuona kwamba ni kocha ambaye hafai, kwa sababu tayari ana vyeti, ni professional, amesoma na weledi na amepitia vilabu vikubwa, baadhi vikubwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo huwezi kusema ukamuondoa kwenye wale makocha wakubwa.